Rais wa Urusi Vladimir Putin hatani katika kazi, anamkamata naibu kamanda mkuu wa kwanza wa walinzi wa kitaifa wa Urusi ambaye alihudumu kati ya mwaka 2020 na 2023, Kanali Jenerali Viktor Strigunov ambaye wakati huu yupo mbaroni, amezuiliwa kwa tuhuma za ubadhirifu na ufisadi. Katika taarifa ya siku ya Jumatatu, kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema kuwa kesi ya jinai imezinduliwa kutokana na uchunguzi wa pamoja wa kamati hiyo, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi PSB na idara ya usalama ya ndani ya Rosgvardia. Moja kati ya matukio yanayoshukiwa ya uhalifu yalianza wakati Strigunov alihudumu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Urusi kabla ya kuundwa kwa Rosgvardia mnamo mwaka 2016. Kulingana na wachunguzi, mnamo mwaka 2014 afisa huyo wa zamani alisimamia mkataba wa ujenzi wa kituo cha mafunzo katika mkoa wa Kemerovo, ingawa Strigunov alikuwa akifahamu vema vikwazo vikali vilivyozuia uendeshaji wa kawaida wa kituo hicho. Aliamuru wasaidizi wake kuendelea na kazi ya ujenzi, kamati ilidai. Kutokana na hayo, masharti ya mkataba ya kutimizwa na kituo cha mafunzo hakikutekelezwa, jambo ambalo lilisababisha hasara ya zaidi ya rubles bilioni 2 sawa na dola milioni 25 kwa serikali, kamati ya uchunguzi imesema. Na hivyo kamanda huyo kutiwa mbaroni, na wakati huu rais wa Urusi Vladimir Putin akionyesha kwamba taifa hilo sio taifa la kuchezea. Strigunov pia anashukiwa kupokea hongo nyingi kutoka kwa makampuni ya ujenzi kati ya mwaka 2012 na mwaka 2014, jumla ya zaidi ya rubles milioni 66 sawa na dola 840,000. Kwa kubadilishana na madai hayo, afisa huyo wa zamani anatuhumiwa kusaidia wafanyabiashara kushinda kandarasi za serikali. Iwapo atapatikana na hatia, inasemekana anakabiliwa na kifungo cha miaka 15 jela na faini kubwa. Jumanne iliyopita, mahakama ya jiji la Moscow ilimhukumu aliyekuwa naibu waziri wa ulinzi Timur Ivanov kifungo cha miaka 13 katika koloni la adhabu na faini kubwa kwa ubadhirifu wa fedha za serikali. Aliyekuwa chini yake pia alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 12 jela na faini pia. Maafisa wengine kadhaa wa ngazi za juu wa kijeshi wamekamatwa kwa tuhuma za rushwa kufuatia mabadiliko makubwa katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi mwaka uliopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi wakati huu inafuatilia hatua kwa hatua kila linaloendelea katika mipango inayoandaliwa na baadhi ya makamanda hasa wala rushwa, lakini pia na wabadhirifu. Urusi ya Putin imetangaza uzalendo kwanza na kwamba haipo tayari kuona baadhi ya mambo yasiyokuwa ya kiuadilifu yakiendelea katika taifa hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.